Tumepata katibu mpya wa Bunge ambaye ni ndugu Baraka Idelphonse Leonard. Kwa hivyo tumkaribishe sote pamoja siku ya leo. Asanteni sana. Karibu sana bungeni, katibu wa Bunge mpya. Tunakutakia kila laheri katika majukumu ambayo umeaminiwa na Mheshimiwa Rais kuja kuyatimiza hapa bungeni. Waheshimiwa Bunge, sasa nilete taarifa kwenu. Katika mkutano wa 16 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada 8 ya sheria kama ifuatavyo. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, yani the Law School of Tanzania Amendment Bill 2024. Mswada wa sheria ya viwanja vya ndege Tanzania wa mwaka 2024. Mswada wa sheria ya marekebisho ya hifadhi ya jamii wa mwaka 2024, yani the Social Security Laws Amendments Bill 2024. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria zinazohusu ulinzi wa watoto wa mwaka 2024, yani the Child Protection Laws Miscellaneous Amendment Bill 2024. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2024, yani the Prevention and Combating of Corruption Amendment Bill 2024. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Bill 2024. Mswada wa sheria ya ushindani wa mwaka 2024, yani the Fair Competition Amendment Bill 2024, na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 2 Bill 2024. Kwa taarifa hii, waheshimiwa wabunge, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa tayari miswada hiyo 8 imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa sheria za nchi. Sasa sheria hizo zitaitwa ama zinaitwa sheria ya marekebisho ya sheria ya shule ya sheria Tanzania namba 7 ya mwaka 2024, yani the Law School of Tanzania Amendment Act number 7 of 2024, sheria ya viwanja vya ndege Tanzania namba 8 ya mwaka 2024, sheria ya marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii namba 9 ya mwaka 2024, yani the Social Security Laws Amendments Act number 9 of 2024, sheria ya marekebisho ya sheria zinazohusu ulinzi wa watoto namba 10 ya mwaka 2024, yani the Child Protection Laws Miscellaneous Amendments Act number 10 of 2024, sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2024, yani the Prevention and Combating of Corruption Amendment Act number 11 of 2024, sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 12 ya mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 12 of 2024, sheria ya marekebisho ya sheria ya ushindani namba 13 ya mwaka 2024, yani the Fair Competition Amendment Act number 13 of 2024, na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2, sheria namba 14 ya mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 2 Act number 14 of 2024. Kwa hiyo, Waheshimiwa wabunge, sheria hizi sasa zimeshaanza kufanya kazi. Tunaendelea na ratiba yetu.